Vikundi vya watu vyalia watu hela hao kwa jina la dini, sijapata kuona. Na sasa hivi maskini vyamchukua yule mzee Yusufu, kwa vile kaacha kuimba taarabu, basi achukuliwa sasa ndio kama vile kiitio cha watu. Ameacha taarabu, amerudi sasa shekhe mzee Yusufu, shekhe shehena. Anakuna shekhe na shehena. Shehena wanasema wale wazee wetu, shehena kuna shehena ya mzigo, lakini shehena wanasema ni ile kamba inayotia kwenye tari, ile dufu yatiwa kule ndani, ili kidogo dufu baada ya kwenda kulipa kwenye moto likaze, watia ile. Kwa yule sasa apitishwa kwenye miji kama siku mbili tu, watu itatangazwa kwa redio, waje wamuone, aeleze kwa nini kaacha taarabu. Halafu watu wanapiga watu hela. Kule kwetu wamefanya dua ya ndizi, dua ya ndizi ambayo watu wote kesho mje na ndizi, dua hiyo kiboko. Wallahi sikio kila kigenge ukipita mjini hakina ndizi. Kaona mpango wa kula ubwabwa na ndizi, siku hiyo hakuna dua ya ndizi. Waishika dua, waishika ndizi wewe huku, alafu jamaa wanagurumisha dua huku, alafu naambwa kula hiyo ndizi utaona maajabu. Hiyo ilikuwa mwaka jana. Mwaka huu wamekuja na huyo mzee safari, wameagizwa kila mtu ende na chupa, unaishika chupa, unafungua ile chupa ya maji, alafu wanuia jambo lako, alafu kule kwenye meza jamaa soma dua. Kuna dua ya 10,000, dua ya 5,000 na dua ya 2,500, na kuna dua ya alichokuwa nacho. Sasa hao ndio watu wa kweli. Sisi alhamdulillah tumesimama kuwaambia ndugu zetu si sawa tarika hii. Tumefikishwa mpaka kwa madisi, tushaitwa mpaka na maOCD huko, tushahojiwa mapolisi, wawaelekeza watu. Lakini sasa umekwenda chambo cha watu, umekwenda kuvunja duka la watu, na lile duka lile watu watafuta maisha. Sasa wale wanaowadanganya watu waongo, makhawan, ndio wanaonekana watu wa sawa. Wewe ukisema watu wakusanyikia wakupeleke polisi. Hii ndio sana watu ni khaddaat, yukadhabu fiha as-sadiq wa yusaddaqu fiha al-kadhib wa yu'tamanu fiha al-kha'in wa yukhawwanu fiha al-amin. Mtu mwaminifu aonekana ni mtu wa khiana, na wale wenye khiana ndio waonekana waaminifu. Huu ndio wakati waaminifu hakuna, watu wanakula hela za watu kwa wazi, na kwa sababu watu wamekataa msingi wa elimu. Ujinga jamani, maradhi, ujinga mbaya. Kwani hawa wanaoliwa hela wafikiri ni watu gani? Hawa wajinga. Ukiwa mtu umesoma, ukisikiza tu lile tangazo lenyewe, ile tangazo mjini la pita ni madadi ya Jailani, oh. Tangazo lile yani imewekwa ile nyumba ya tarika madadi ya Jailani ndio, alafu mtangazo, alafu kile kibwagizo. Unajua kibwagizo eh? Sasa mtu anasoma tu akisikia hilo tangazo ajua hii tarika hii hakuna madad. Madad min Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisoma tu wajua ile tangazo tu ni ishara hawa ni watu wa bid'a, sina pa kwenda mimi. Lakini watu hawakusoma, so wamekubali ujinga. Kwa wajinga ndio wali wao. Tunaishi katika miaka ya hadaa. Watu waongo ndio wasadikishwa, na watu wanaosimama wa kweli kuwaelekeza watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala wanakadhibishwa katika, wapigwa vita, haswa masalafi mijini, watu wapigwa vita masalafi, watu wakusanyika hivi. Tumefanyaje sisi? Tumezua balaa gani sisi zaidi ya kuwaita watu katika dini ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume aliuza dua. Kama mtu anakataza hakuna dua ya 10,000, Mtume aliuza dua. Wakawakusanya watu ukumbini, wanataka watu 230 wote waandikishe majina wenye 10,000 10,000. 230 maana ni 2,300,000. Washapiga hesabu, 300,000 ni ya ukumbi, 2,000,000 tuko ngapi tunagawana, maisha yamekwenda. Na kweli watu wakafika 230 bwana.
Ya ukumbi. Basi kama hii mbida, lakini iwe haya